Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi chao kuelekea mchezo wao mkubwa kabisa ambao watakwenda kukutana dhidi ya klabu kubwa kabisa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kile ambacho kinachoendelea, kuna tamko ambalo limeweza kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya mchezo huo, ambapo kile kinachoendelea kwa sasa na mimi nimekusogezea hapo, utakwenda kujua mwanzo mwisho nini kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na juu ya tamko hilo ambalo limeweza kutoka ni nini hasa ambacho kinachoendelea. Yote hayo utakwenda kuyajua hapa katika dakika zote hizi ambazo utakuwa nami mwanzo mwisho, ukiendelea kuweza kusikiliza kile ambacho ni muhimu kabisa kuweza kukipata wewe mwana Simba kuweza kujua chama lako nini kinaendelea kutoka kule Botswana ambako wapo kwa sasa kwa ajili ya mchezo huo mkubwa. Ni yapi hayo? Ni haya hapa ambao nimekusogezea hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza moja kwa moja kwenye sakata hili ambalo linaloendelea kwa sasa kutoka pale Botswana ambako klabu ya soka ya Simba Sport Club wameweza kuelekea kule kwa ajili ya mchezo wao huo ambao wanakwenda kucheza mchezo mkubwa kabisa. Kumbuka kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club wametoka kuweza kupoteza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Sasa wanajipanga kuhakikisha kwamba wanarudisha furaha kwa mashabiki zao ambao wenyewe Simba watakuwa kule Botswana, ambapo utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa hatua ya awali. Kwa miaka miwili klabu ya soka ya Simba ilikuwa haijacheza hatua hii na sasa imekwenda kucheza hatua hii ya awali, ambapo mchezo huo kwa mujibu wa ratiba ambayo inaonyesha ni kwamba wanacheza tarehe 20, itakuwa siku ya Jumamosi kwa saa za kule. Inaeleza kwamba itakuwa mapema kabisa, ambapo twende kufahamu kwa uchache hawa Gaborone United ambao wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba Sport Club ni kina nani na wamefikaje fikaje hapo katika safari yao ya kwenda kucheza na klabu ya soka ya Simba Sport Club katika kile ambacho kinazungumzwa, ambapo hawa Gaborone United maskani yao kubwa pale ni nchini Botswana, ambapo wanashiriki ligi kuu ya nchini Botswana kama ilivyo kawaida, ambapo inaelezwa kwamba kwenye rekodi ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika si kwamba wana historia kubwa, ni kawaida tu, ambapo kwenye msimu uliopita Gaborone wamemaliza wakiwa katika nafasi hapa nazungumzia ya kwanza kabisa kwenye msimamo wa ligi pale nchini hapa nazungumzia Botswana, wakimaliza wakiwa kileleni. Ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1967 ambapo ndio wamefika, yani ndio imeanzishwa kwa hiyo Simba hapa ni kongwe kuliko klabu hii, na kwenye mafanikio Simba ina mafanikio makubwa sana kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tofauti na hawa nazungumzia Gaborone ambao wenyewe wanaonekana kabisa kwamba ni wageni wa mji ambao wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo Simba wenyewe tayari wenyewe wapo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba wanarudisha yale makali ambayo waliokuwa nayo, unaona bana, kwa miaka ya hivi karibuni, kwa kile ambacho kilichoonekana ni kama vile Simba wali Poteza umakini zaidi katika miaka ya hivi karibuni kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ni rasmi ya kwamba wanarudi kwenye kile ambacho wamekizoea kwenye yale ambayo yanayoendelea, ambapo anaandika mchambuzi Hans Lafa anasema kwamba Simba wana timu nzuri kuliko Yanga, tatizo ni kocha tu. Ambapo Simba anasema kwamba kikosi cha Simba ni kikosi bora zaidi kuliko hata kile kikosi cha kocha huyu. Hapa anazungumzia Fadlu Davids, ambapo pia kwa taarifa ambayo inaelezwa kwamba kile kinachoonekana ni kocha ndio anakwenda kuikwamisha timu hiyo, na taarifa zinaeleza kwamba huenda klabu ya soka Simba ikapita naye, unaeleza bana, ikamuondosha kocha huyu. Naambiwa una project ya muda mrefu, mfukuze kocha kwa kufungwa na Yanga. Simba ilimsajili kocha Fadlu Davids kwa malengo ya muda mrefu ili kuitengeneza timu. Kuna wahuni wachache wakiwemo wachambuzi Vimeo na Uchwala wananyanyua midomo eti kocha Fadlu Davids aondoke kwa kushindwa kuifunga Yanga. Ujinga kabisa huu. Huwezi kuwa na malengo ya muda mrefu na kocha eti kwa kukosa furaha ya siku moja, tena kwa kuwa kwa maamuzi ya hovyo ya waamuzi ndiyo umtimue, itakuwa klabu ya mpira au tofauti. Malengo ya muda mrefu huambatana na uvumilivu pia. Uweze kutaka kujenga huku na badili mafundi kila wakati, uweze kuwa na nyumba imara. Fadlu Davids uwezo wake ni mkubwa sana, usilinganishe unaona bana, kwa kile ambacho wengine wanakisema, unaona bana kwamba bado anapaswa kuweza kupewa muda. Lakini inaelezwa kwamba Simba Sport Club inaelekea pale Botswana, lakini itakosa huduma ya nyota wake wawili ambao ni majeruhi, ambapo inaelezwa kwamba mmoja hapa nazungumzia si mwingine bali ni Bajaber ambaye alikosa pia mchezo wa ngao ya jamii, lakini ataukosa mchezo huu. Naambiwa Bajaber kuikosa Gaborone, Simba haijasafiri na Mohamed Bajaber kwenda Botswana, ambapo watakosa tena mchezo dhidi ya Gaborone, huku inaelezwa kwamba pia Habeki Hamza naye hatakuwa tena, atakuwa tena hapa anazungumzia kwamba hatakuwa na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na kupata majeraha katika mchezo wa dabi. Lakini anaandika mchambuzi hapa anazungumzia, anasema kwamba Simba na changamoto za kisaikolojia kabla ya CAF. Simba wataingia kwenye mchezo dhidi ya Gaborone wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza kwenye mchezo wa Kariakoo na vigumu kusahau kipigo cha sita mfululizo kutoka kwa Yanga. Matokeo ambayo yameacha alama kubwa kisaikolojia kwa kikosi chote. Kwa wachezaji wengi wa Kiafrika, changamoto ya kupata msaada wa kisaikolojia wa haraka bado ipo. Hali hii inaweza kuathiri namna wanavyorudi uwanjani, hususan kwenye mashindano ya CAF ambapo pressure ni kubwa zaidi. Simba watalazimika kusahau machungu ya dabi na kuingia na nguvu mpya dhidi ya Gaborone United, la sivyo kumbukumbu ya kipigo inaweza kuendelea kuwatesa kiakili. Ushindi ndio tiba pekee ya kurejesha imani ya mashabiki na wachezaji wenyewe. Uchambuzi ambako inaelezwa kwamba kipigo cha mara kwa mara dhidi ya Yanga kimegeuka kuwa mzigo wa kisaikolojia kwa Simba kwa miaka 4 mfululizo bila ubingwa wa ligi kuu na michezo 6 mfululizo ya dabi bila ushindi. Mashabiki wamepoteza imani kwa timu. Changamoto kubwa sasa ni si kikosi pekee bali ni mbinu za kisaikolojia. Simba hawana mfumo wa kudhibiti presha kubwa. Wachezaji wao hupoteza kujiamini wanapokutana na changamoto kubwa kama dabi au mechi za CAF. Ikiwa benchi la ufundi litashindwa kutengeneza mazingira ya kiakili yenye kuhamasisha, basi matatizo haya yanaendelea kuathiri matokeo. Hata hivyo, CAF inatoa nafasi mpya. Simba wanaweza kutumia mchezo dhidi ya Gaborone kama dawa ya maumivu ya dabi, ambapo inaelezwa pia kama kawaida Simba alifungiwa. Kwa hiyo pengine mchezo wa nyumbani Simba hatakuwa na mashabiki kutokana na kile kilichoweza kutokea katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Berkane ambapo ulichezwa pale Zanzibar. Kuna mambo yalitokea, Simba wakufanya vyema, hivyo basi huenda ikatokea kwa mara nyingine tena Simba wakacheza mchezo wao huo mmoja ambao walifungiwa dhidi ya klabu ya Gaborone pasipokuwa na mashabiki. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.